Vyao nao wanafanya vyao, yaani zihaka ni sawa vile mzazi. Mungu ndiyo baba yetu ambaye ametuumba, tumezaliwa na wazazi wetu, lakini aliyetuumba msingi wetu wa kuwa hapa ni Mungu. Na sasa msingi wa pili ni wa wokovu ni katika Kristo Yesu, kwa sababu kuko wenye wako duniani lakini hawajue Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Lakini sisi ambayo tumejua Bwana kama na Mwokozi wetu, tumezaliwa katika Kristo Yesu. Sasa Yesu ama neno la Mungu linasema hivi, na watu nao wanafanya vingine. Iko sawa vile mzazi anaambia mtoto uende, anamtuma fasi fulani, mtoto naye anasema sitaenda. Na mzazi iko pale, sitaenda, sifanye hivi, fanya hivi mtoto. Mtoto naye anaambia mzazi sifanye. Na njoo vile inakuwa kwa siku hizi. Biblia inatuambia hivi, tushike neno la Mungu, na kwa kushika neno la Mungu tunaweza kuingia mbinguni. Lakini siku hizi ambazo tunaishi, siku za mwisho, Ibilisi ametuma watu wake katika kanisa, amewaingiza kwa siri. Na hawa watu wanazihaki neno la Mungu. Tunaona leo watu wengi, ameoa mwanamke na nyuma ya pale amekuwa naye miaka, kisha anamfukuza na anasema oh, ule hakuwa ndoa yake, anatafuta mwingine ndoa, na anaingia mkanisa na kanisa zinaruhusu ile. Na wanasema oh, huko kanisa zimoja sio zote zinaruhusu ile. Kule kwetu siku moja kuko baba mmoja ambaye alidivorce na bibi yake. Nyuma ya pale wakaenda kumlungia ndoa. Mwenye alikuwa anambarikia Kakwende, alikuwa pasteri aliyeitwa Matayo Ruganywa. Iko anabariki ile ndoa, nyumba zake ziko zinalungula, ziko zina nyumba ilikuwa a material durable, ziko zinalungula kwake. Mungu hazihakiwi. Tunaona siku hizi zihaka zinaendelea. Hapa Brazil mwa hizi siku zilipita ama mwa miezi yenye ilipita huko wakafanya yenye iko sawa teatre ya kuzihaki Yesu. Pale pale kwenye zihaka ilikuwa mvula ilinyesha, watu walikufa ajabu, kulikufa watu 100 pale pale, wenyewe walilumia 372, wenyewe walipotea 128, wenyewe walihamishwa juu ya ile mambo ilikuwa 160,000 watu ndio walihamishwa. California na hapo hapa mwa hii mwaka Los Angeles nao walifanya mchezo iko sawa voti ya kuchagua wanani wenyewe kwa ngambo za Mungu, wenyewe kwa ngambo za Ibilisi. Pale moto iliwaka kule, iliteketeza ile fasi. Hapa mwa hii mwezi yenye inaisha, kiongozi wa France yeye anaanza kufanya kampani juu ya Israeli sasa na kuonyesha kabisa yeye ana declare, yani kinyume. Aliyebarikiwa na Mungu usimlaani. Mungu anapobariki anabariki, na Israeli amebarikiwa, na sio kazi ya mwanadamu kumlaani, ni kumwombea Mungu afanye mapenzi yake. Yeye anasema mengi na anaanza kufanya kampani. Moto iliwaka, iliwaka na mpaka hivi inawaka France. Moto iliwaka na ilisha kula nafasi kubwa kuliko Paris, ile kapitali ya Paris ilisha konsome nafasi kubwa kabisa kule, ilisha kamata 370 kilometre kare njo ilisha lunguza. Mule muko manyumba zenye zinalungula, watu waliohamisha, lakini nyumba zinalungula na vitu vinaharibika. Mungu hazihakiwi. Leo watu wako na zihaki Mungu, neno la Mungu wanalichezea, lakini Mungu akisema anasema tubakie kuzamu. Leo wanahubiri, Biblia inasema wanawake wasivae mapantalo na lakini leo unaona wanavaa, na ukimshauri yeye anakuwa mkali, na kanisa zinaona, wahubiri wanaona na wananyamaza tu. Wananyamaza kusudi wapate pesa. Ule mtu asitoke, yeye anamatoleaka anapana cha kumi, wanatafuta pesa kuliko kuhubiri neno la Mungu. Leo tunaona kabisa walevi Wanaingia mkanisa na wale wale wenyewe wanaingia mkanisa hawapendi kuwashauri. Ni kukanisa yenyewe tulikuwa kama fasi fulani, mtu mmoja alikuwa na wanawake wawili, lakini wakati alikuwa anaingia mkanisa.